Naam, natumai uko buheri la afya. Naitwa Robert na hii ni station ya Bororiet TV, na leo tumekuwa na wachezaji kutoka upande wa A.P.S Bomet, na ningependa nimpe nafasi ama fursa ndo aweze kutueleza wenyewe wamefikia wapi katika michezo yao. Na naomba kwanza uanze na majina yako, waitwaje?
Shukrani sana. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Kwa majina ni Daniel Odhiambo, A.P.S Bomet football captain.
Nikupe hongera ama pongezi, maana naona mmeweza kuendelea na pia mmefuzu kuingia katika league. Tueleze pale awali katika division 1, michezo imekuwa vipi?
Mwendo umekuwa mrefu sana. Ukiona A.P.S Bomet kuna 2020 2021 walifuzu kwenda Kenya Premier League, but kulingana na federation na kuna kesi caretaker ikakuja ikachukua usukani, tukashindwa kesi, tukarudishwa mpaka division National Super League. After that tukaanza tena kuanzia Division 1. Tulijicollect tukatengeneza team na tukajipatia malengo. Ya kwanza tukasema kwamba tunataka tucheze Division 1 season moja, na tukaambia Mungu pia atusaidie tuweze kucheza kwa season moja. Na ukiona tulijituma kutengeneza team, wachezaji, management, technical bench, katusukuma vizuri na tukapanda kama number 1 kuingia National Super League. National Super League tumekuja vizuri, coach ametusukuma, wachezaji pia nao wamejisukuma. Tukasema pia na tukaapa ya kwamba tunaenda pia pale pia season moja, na tumefanya hivyo na saizi already tuko Kenya Premier League.
Wewe mwenyewe umekuwa mchezaji katika tangu mwanzo wa mchezo kuanza mpaka sasa, wewe unahisi vipi sasa?
Nimekuwa kwa saizi ni miaka 10 nikichezea A.P.S Bomet. Kwa kweli mwendo haujakuwa rahisi, umekuwa na ups and down, lakini mimi kama mchezaji saizi gurudumu letu limefika. Tumekuwa tuki aim Antelope kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So this time round, kwa wale wachezaji tumekuwa nao, wakufunzi tumekuwa nao kwa hiyo muda yote ya miaka karibu 10, at least saizi tumeachieve kenye tulikuwa tunataka.
Tangu pale ya Division 1 na pia NSL na mpaka sasa hivi kwenye ligi, kuna tofauti ama kuna changamoto yote?
Kwa A.P.S Bomet tunaona ni timu ambayo imepitia zile league zote. Ilianza na regionals, ikakuja Division 2, imekuja Division 1, imekuja NSL na saizi sasa inaenda Premier League. Hatujapitia ama tujapitia kando kando kufika Kenya Premier League. So changamoto ziko, lakini cha kushukuru ni kwamba ofisi kuu ya Administration Police imetushikilia kabisa. Hakuna siku kwa hiyo muda yote ambayo tumepeana walkover ama hatujakosa kuattend mechi yote. So changamoto ziko moja mbili, unapata kwamba wachezaji hawapati maybe ile ku facilitation ile ya pesa nini, mpaka dakika mwisho ndio tumepata at least mwenye ametushikilia mgongo na tumefika mwisho. So wachezaji wamekuwa wakijituma na unapata wamekuwa wakisurvive kulingana na nguvu za CEO na mashabiki pia wale wamekuwa wakitufund kidogo kidogo na tukiendelea. So tunashukuru sana kikosi yetu ya Administration Police ambayo imechangia kipaumbele sana kwa kutusukuma mpaka tumefikia hapa. So shukrani sana.
Kuanzia leo tuko na siku 2 peke yake ndio ifike mchezo mtakuwa nao Jumamosi. Mmejipanga aje sasa kuhusu hiyo mchezo?
Sisi tumejipanga, tuko tayari kumaliza ligi hii weekend. Mwendo umekuwa mrefu, tumeanza August, first leg tumemaliza tukiwa juu. So hii game ya mwisho hii ambayo tunacheza Saturday na Esasasad pia tunatarajia kuimaliza vizuri.
Kwa sababu hiyo ndio game yetu ya mwisho ya NSL and then tukianza kujiandaa kwa kucheza Premier League. So bila shaka ukiona baada ya mazoezi vijana wako positive na tumewa encourage ya kwamba bado haijafika mwisho. Lazima tucheze game ya weekend na tuimalize on a high note so that tusherekee kuingia kwetu kwa Kenya Premier League. So maandalizi imekuwa kama kawaida, hatuja relax ya kwamba tumefika Kenya Premier League.
So nashukuru sana na tumekuwa na wakati mzuri na nawatakia mema ikifika hiyo Jumamosi ndio muweze kucheza vizuri vile mnawezavyo. Na pia kumbuka mimi naitwa Robert Ngeno katika station ya Bororiet TV na nawatakia mema.
Shukran sana, na ningependa kuwaurge mafans wetu ambao wametushikilia kuanzia mwanzo pia wajitokezee kwa wingi, kwa sababu hao pia wamekuwa kipaumbele katika ushindi wetu wa kwenda Kenya Premier League. So tunawatambua na tunawashukuru sana, wamekuwa nasi kwa mazuri, mabaya na wametusukuma mpaka dakika ya mwisho. So tunawakaribisha wote mafans wetu, kujeni kwa wingi so that mtusukume na tusherekee pamoja siku hiyo.
Naomba wasalimie na kilugha ya nyumbani kwetu. Waelewe.
Ya Kikale?
Ehe.
Yamune tugul.
Yamune tugul. Miten Kiswahili, miten Kipsigis?
Ni kusema miten, momi Kipsigis.
Momi. Nashukuru sana.
Kwa kusema karibu wanasemaje Kikale?
Itagat.
Oh, itagat tugul.
Jumamosi.
Itagat tugul Jumamosi.
Saa ngapi?
Saa 9. Kongoi.